Karibu Tuzo Online.
Kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo leo Afrika ya Mashariki na Kati, lakini pia Afrika Kaskazini na Afrika Kusini, wanasema walikuwa ambao mnakutana nao nyinyi na wanakutana nao wapinzani wenu Yanga, wale wapinzani wao nikimaanisha Rivers na Wydad Casablanca, walikuwa wakitazama hii game. Nyinyi mmetuma salamu gani kwa Wydad? Kwa sababu pia wao Rivers walikuwa wanaangalia hii game na wameona kwamba mmemfunga mpinzani wao.
Kama Rivers ameangalia hii mechi atakuwa anacheka tu huko, kwa sababu ameona timu mbovu kiasi gani wanakwenda kukutana nayo. Na Wydad kama ameangalia hii mechi watakuwa wameanza kupatwa na mchecheto, kwa sababu wanajua sasa wanakwenda kukutana na mnyama wa aina gani. Lakini hii dozi ilikuwa ni dozi maalum ya kukata kilomolomo cha bwana Yanga. Wydad ana dozi yake maalum 22. Kwa hiyo kama kaangalia hii mechi ameona vitu vingine tofauti kabisa. Mechi ya Wydad ina dozi nyingine. Hii dozi ya leo ilikuwa ni ya kukata kilomo, ya kukomesha mtu kutuzoea ili tuendelee na maisha mengine huko mbele.
Ulisikia mambo ya objective, lakini kocha Robertinho leo
Na huyo ndiye ambaye amewafunga. Na niliwaambia tunayo silaha Robertinho. Robertinho ni one of the top coach kwenye hii ligi yetu hapa Tanzania, Afrika Mashariki tu kwa ujumla. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, ni mwalimu mwenye ubora mkubwa sana. Na mimi nilijua tu chini ya Robertinho lazima tupate. Ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza hizi mechi. Aliwafunga hawa juzi tu, labda kama watu mna kumbukumbu ndogo, lakini aliwafunga juzi tu hapa. Kwa hiyo anafahamu namna ya kuwafunga. Sasa kama Robertinho aliweza kuwafunga Yanga akiwa na Vipers, anashindwaje kuwafunga Yanga akiwa na mnyama Simba Sports Club, mnyama ambaye kamfunga Vipers nje ndani? Kwa nini asimfunge? Na ana bahati huyu mtu leo tulikuwa tunamnywa tano.
Tano.
Haki ya Mungu.
Hivi mlijipangaje? Kwa sababu watu wengi walikuja hapa wakisema kwamba Simba leo anakufa, lakini matokeo baada ya dakika 90 yamegeuka na kuwa mengine kabisa.
Hao ndo wale wanaoishi kwa kukariri, waliokaa jukwaa lile kule ambao waliondoka mapema na wasiwasi wamewahi kufuturu kabla ya muda, maana hadi half time tu ilikuwa mbili wakaondoka. Nikasema wale wanawahi kunywa maji. Sisi Simba tulijua, na Simba mechi tukisema hii tunakwenda kufanya mauaji ya kikatili na kwenda kufanya mauaji ya kikatili kweli. Tulijua hii leo Yanga hana pa kutokea. Hii mechi hata ingechezwa siku tano Yanga hana uwezo wa kupata bao. Golini hata angedaka Shabaraka, Yanga hawana uwezo wa kupata bao. Hii leo tulikuwa bora kweli kweli. Wale wachezaji wao walikuwa wanazurura tu, maskini ya Mungu. Nani kumbe ni mandonga mzuri sana bwana Mayele. Nilimuona anataka kupigana. Pumzi moto imeingia kweli kweli. Maskini Musonda akawa kama refa na zurura zurura tu. Yaani tuliwakamata vibaya mno.
Wapi mliwakamata ilikuwaje?
Hiyo ndo Simba Sports Club.
Yaani siri ya kuwakamata ilikuwa nini?
Hii ndo Simba Sports. Usiulize masuala ya siri. Hii ndo Simba Sports mnyama.
Ally Kamwe alikuwa na mengi ya kuzungumza hii wiki, lakini leo sijamuona. Nikupe tu taarifa sababu ni rafiki yake, sijamuona. Mtumie salamu.
Nyinyi ndo mnamhoji, kwa hiyo mtajua nyinyi sasa.
Hawezi kumpa salamu yote kwa sababu alikuwa akikuzungumzia pia na wewe.
Hapana. Mimi nishamkafini mtu sasa anapanga muda wa kuzika.
Semaji pale nyuma akikaa Inonga na Onyango kunakuwa na ugumu sana kwa Mayele kufunga. Nini siri kati ya Inonga na Onyango?
Siri ni Inonga na Onyango. Hiyo ndo siri. Ndo siri.
Wapi unaambia wana Simba leo waende? Wapi unaambia wana Simba leo muda gani walale?
Wana Simba, tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi huu. Tusifanye vurugu sana sababu ni Ramadhani hii. Tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu na sherehe zitaendelea mdogo mdogo tukianza maandalizi ya kumvaa Wydad Casablanca.
Ahmed, tunaona hii ni mara ya pili sasa Nabi anashindwa kutawala mfumo wa Robertinho. Hii inaweza kama kusema Nabi anashindwa kupata mbinu za kumvaa Robertinho akikutana naye.
Sio tu Nabi,
Rudisha huku.
ogopa kocha kutoka Brazil.
Rudisha. Taratibu, oya mtumizana basi. Wewe mu. Oya mmoja nitoke zangu.
Kima cha chini ushindi ulikuwa magoli matano, lakini Yanga wanapaswa kumshukuru wao Mungu wao sana hii leo. Wanapaswa kuswali na kufunga maradufu kweli kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bao tano zimewaepuka. Mwenyezi Mungu ameamua tu kuwaokoa waja wake, na hii ni kawaida Mwenyezi Mungu. Kuna wakati mia anapata fedheha, anapata aibu, huwa anawaokoa. Hii leo Yanga, namna ambavyo tumemtawala, namna ambavyo alikuwa mbovu, alikuwa anastahili na goli tano ambazo tumezikosa.
Ni kwa makosa ya kibinadamu kwa wachezaji wetu, moja imegonga posti, nyingine imepaa, nyingine ndio hivyo, lakini kiuhalisia alikuwa anakufa goli nyingi kweli kweli, na sisi tuhitaji kushinda mabao mengi hii leo ili kumkumbusha Yanga yeye ni timu ya aina gani hapa Tanzania. Kwa miaka mitatu hii, misimu mitatu amekuwa akitubahatisha, mara sare, mara amefunga kagoli kamoja, akawa anavimba, anajisahau kujiona yeye yuko wapi. Kwa hii leo ilikuwa ni special game ya kumkumbusha Yanga kwamba yeye ni timu ya aina gani, kwamba yeye ni mdogo dhidi yetu. Sisi ni timu ambayo tunashiriki Champions League, sisi ni timu ambayo tunashiriki ligi ya mabingwa bara Afrika, hatua ya robo finali, mashindano ambayo Yanga ameyashindwa, ametolewa hatua ya awali. Kwa sisi ni bora, na hii leo tulikuwa tunamuonesha Yanga kwamba sisi ni bora dhidi yao, na bila shaka wameona. Yani hapa hii leo ukimgusa mwana Yanga ambaye anaumia kila kiungo cha mwili wake, ukimuuliza wewe timu ya aina gani Tanzania, atakwambia ni timu ya kawaida tu, mfano wangu ni kina Lipuli, kina Ihefu na hao wengineo. Lakini Simba ni mlima mwingine, Simba ni mashine nyingine. Angalia katika mechi zote ambazo huwa wanapata ushindi kwetu, ushindi wao ni goli moja, 2-1. Hawana uwezo wa kutufunga wao goli mbili, lakini hii leo tumemtia goli 2-0, tumemkafini. Kilichobaki tunapanga sisi muda wa kuzika.
Ahmed, mlikuwa mwanzoni mlikuwa mmekata matumaini na ubingwa kutokana na gap kubwa la pointi. Sasa hivi michezo 26 Yanga akiwa na alama 68, Simba 26 michezo ana alama 63. Tofauti alama 5, imebakia michezo minne. Matumaini ya ubingwa yamerejea. Una nini cha kuzungumza?
Sasa tunarudi tena kwenye meza yetu ya ufundi kuangalia tuna wachezaji mechi nne ambazo zimesalia, lakini kwa sasa heshima yetu kubwa na furaha yetu kubwa ni kuweza kumfunga bwana Yanga. Ilikuwa ni ushindi ambao tunaohitaji sana kwa ajili ya kurejesha confidence kwa mashabiki wetu. Mashabiki wetu walikosa confidence, hata ukiangalia unaona kabisa walikuwa hawana ile amani kuelekea katika mchezo huu, isipokuwa wale wachache ambao wana mioyo migumu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi maalum ya kuwarejeshia mashabiki wetu confidence, ya kuwakumbusha pia mashabiki wetu kwamba sisi ni Simba ambao tuna uwezo wa kufanya lolote Tanzania hii. Tumemnyoa goli 2 safi kabisa, amelowa.
Ahmed, unawaambiaje sasa rafiki yako Ally Kamwe? Kabla ya mchezo huu alijitamba sana na inaonekana confidence yao ilikuwa ni kubwa kuzidi nyie, na pia waliandaa ile ya kusema kwamba wanakuja kuwakanda. Mara baada ya mchezo huu mmewatawala, lakini pia mmepata matokeo. Unawaambiaje rafiki yako?
Uliza swali kuhusu Yanga, not personal.
Ahmed, hichi kilichotokea kwenye mchezo wa leo, wakati wa maandalizi yenu mlipanga kitokee hichi kwa asilimia zaidi ya 100 na kimetimia kama mlivyopanga?
Barabara tulikipanga na hakijatimia kwa 100%. 100% ilikuwa ni goli 4 ama goli 5 ndo 100%, lakini hii ni 90%. Amekula goli 2 safi kweli kweli na mpira mkubwa, na watu walikuwa wanasema Chama hangai, mnakumbuka Chama hangai kwenye mechi za dabi sijui na nini. Nikawaambia Chama kwenye mechi zile za kucheza kama mieleka, wanashikana shikana, wanakumbatiana, Chama hawezi kuenjoy boli. Sasa hii leo Chama kaja kuonyesha ufalme wake, kaja kuonyesha ukubwa wake, ametawala dimba la katikati pale, wakawa wanatembea tu wale vibonge wa timu pinzani. Mwisho wa yote wamekula chuma mbili, na Chama hii leo alikuwa anatengeneza hat-trick ya assist zake tatu zote hazijazaa mabao. Kwa niseme tu ya kwamba hii leo tulipanga haya ambayo tuliyapanga na bado tunamwandalia dozi nyingine kubwa zaidi. Tukutane fainali ya FA kama atafuzu.
Nani Ahmed,
Ahmed, mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo ulikula nyoya tukuongea na waandishi wa habari. Na tulipokuuliza baadaye ukasema hukuweza kuwa na uvumilivu wa kuongea na waandishi wa habari kwa umepoteza. Maisha yalikuwaje mtaani na sasa hivi tena kuwaje mtaani kwa watu wanaokuzunguka kwa wanakufahamu wewe ni msemaji wa Simba?
Labda kumbukumbu zako haziko sawa sawa. Nilikaa pale tukazungumza pale, Bwana Rama pale, kama nakumbuka vizuri, na nikakiri ya kwamba anatubahatisha bahatisha bwana Yanga, na amefikia mahala amekuwa na confidence anapokuja kucheza na Simba. Nadhani unakumbuka vizuri. Sikula nyoya.